Kampeni yetu haiwezi kufanikiwa kama tuna madereva ambao hawazingatii sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani. Katika eneo hili, ukanda wa huku Mbeya, bado kuna changamoto za madereva wa aina hiyo. Nasema hivyo kwa sababu tumefanya doria kutokea Dar es Salaam mpaka hapa, tunakagua mienendo ya mabasi. Bado kuna madereva ambao wanaendesha mabasi kwa kushindana. Wako madereva ambao wanashindana barabarani. Wako madereva ambao achilia mbali kushindana, bado wanaendesha magari pasipo kujali kwamba wamebeba abiria ambao wana haki ya kufika salama. Wana overtake katika maeneo ambayo hayaruhusiwi. Wana overtake katika namna ambayo hairuhusiwi. Wanashindana kwa msingi kwamba gari lake lionekane la kwanza kufika Mbeya. Na mabasi hayo, makampuni hayo ninayafahamu. Ninayafahamu tayari, tumekwisha anza kutafuta mikeka yake kwenye mwenendo mzima wa namna anavyotembea kwenye VTS tangu jana, wanafahamika. Sasa tutakwenda kuchukua hatua tena kali. Tutakwenda kuchukua hatua kali, nasema, kwa sababu kati ya mambo ambayo jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani tumeamua kuyavalia njuga ni swala zima la madereva kwenda mwendo kasi, kuovertake kizembezembe na kuhatarisha maisha ya abiria. Hatua kali zitaendelea, ndugu zangu madereva, mko hapa mnanisikia. Hatua kali zitaendelea. Hizo hatua za kuwafikisha mahakamani zitaendelea. Hizo hatua za kusitisha leseni zenu za kuendesha magari zitaendelea. Hizo hatua za kuwachukulia hatua za kuwatoza faini kwa mujibu wa sheria zitaendelea. Hatutakuwa na muhali kabisa, nawaambia, na madereva ambao wanavunja sheria za usalama barabarani kwa makusudi. Tunaita makusudi kwa sababu wewe ni dereva ambaye una leseni, unajua taratibu, kanuni zinazokuongoza kuendesha gari lako. Hivyo basi, tabia hiyo tuache. Tabia tuache, kwa sababu kabla sijaondoka hapa leo kuna watu ambao watasitishiwa leseni zao kwenye mabasi haya, kwa sababu hatuwezi kuruhusu watu waendelee kushindana barabarani. Unaonekana bingwa kwa sababu umewahi kufika Mbeya. Na hata leo nilikuwa naangalia kwenye mitandao ya kijamii, watu wanaandika, wanataja makampuni fulani kwamba ndio mabingwa ya kufika Mbeya mapema. RTO mpo. Lazima tujali ratiba za mabasi kufika katika destination ya mwisho. Kama Mbeya anatakiwa kufika saa fulani, afike muda huo unaotakiwa. Wengine wanawahi, wanakimbiza magari, wanakuja kujificha kule kilomita kadhaa kabla hujafika hapa Mbeya. Wanasubiri. Sasa hatuwezi kwenda hivyo. Lakini pia nimekuja kutoa tahadhari na nimekuja kutoa onyo kwa baadhi ya madereva wa kanda hii ambao ni wengi, ambao wanafanya kazi ya kuingilia mifumo ya VTS. Mnatempa na mifumo ya VTS kiasi kwamba mnakuwa hamuonekani. Anatoka Dodoma kilomita 300 haonekani mienendo yake. Mbinu hizo mnazotumia za kutempa na VTS pia tumekwisha zifahamu. Sasa kuna mambo mawili. Kuna kosa la usalama barabarani litasimama, lakini kutempa na VTS, mifumo ya serikali ya kudhibiti mwenendo wa magari, hilo ni kosa, tena ni kosa la jinai. Utamaliza haya usalama barabarani, alafu utaingia kwenye jinai sasa. Utashtakiwa kwa makosa ya jinai. Kaeni chonjo. Narudia tena, jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani, hatutakuwa na muhari na dereva anayefanya mashindano barabarani na kutafuta sifa zisizokuwa na msingi za kuwahi kufika kwenye destination yake ya mwisho kwa kutafuta sifa, kwa kutafuta umaarufu. Tuna uhakika hata makampuni ya mabasi ambayo Yanakwenda mwendo wa kawaida ulioruhusiwa kwa mujibu wa sheria zetu za usalama barabarani, bado wana uhakika wa kupata wateja, kwa sababu wateja wengi ambao ni abiria wanapenda kusafiri salama, hawapendi usafiri usiokuwa na uhakika, ajui kama atafika. Sasa hii tunayosema hapa ya safiri salama, kampeni yetu inaelimisha abiria. Abiria mnakumbushwa wajibu wenu wa kutoa taarifa za mienendo ya madereva ambao si mizuri barabarani, inayohatarisha usalama wenu. Lakini kwa madereva pia tunawakumbusha. Lakini nasema hili, kuna makosa ambayo kusema kweli hatutafumbia macho. Nimekuja kuwaambia madereva wote wa Mbeya, chunga sana. Moja. Pili, madereva Mbeya, hakikisha hii ruti mnayofanya Mbeya Dar es Salaam ni parefu hapa, ni lazima kuwe na dereva. Dereva lazima ana dereva msaidizi. Ndio maana nilifika hapa nikauliza, dereva msaidizi yupo? Ule mwitikio unaonyesha kabisa, kwanza mnanishangaa. Inawezekana mnanishangaa kwamba hilo swala la dereva wawili huwa halipo kabisa. Bado taratibu ziko pale pale. Naomba nirudie tena, nafurahi kukutana na nyinyi madereva Mbeya, na haya nimekuwa nikiwaambia hata pale stendi ya JPM Dar es Salaam. Kauli yangu ni ile ile, tunakutana tunaambiana, kauli yangu ni ile ile, msimamo wa kikosi cha usalama barabarani ni ule ule. Lazima madereva tufate sheria za usalama barabarani. Hatuhitaji kusikia ajali. Ajali zinaepukika. Zama za ajali tunataka kuzimaliza kabisa.